Wawili, huyo anaitwa Angel na mwingine anaitwa Clementina. Wakiwa njiani, kuna gari moja ya kitajiri kapita, ikawamwagia maji kisha ikawa imesepa. Wakahisi itakuwa kuna ugeni mzito umeingia hapa kijijini, maana ni mara chache sana kuona gari kama hii hapa. Hii familia imehamishiwa hapa kijijini kikazi. Hili eneo sio geni sana kwao, maana hata huyu mtoto ambaye yuko naye walimpata hapa hapa kijijini, na ndio baadaye serikali ikawapeleka Lagos, kisha imewarudisha tena hapa hapa kijijini. Fancy hajapenda kabisa huu uhamisho, anawaza content zake za TikTok tu atazifanyia wapi? Vichakani au? Wakati wenzake mjini huko wanafanyia kwenye location kali vibaya mno, lakini haina namna tena, itabidi akubaliane tu na hali, na Lagos atakuwa anaenda wakati wa likizo tu. Angel anaishi na shangazi yake, anamtumikisha kishenzian. Akitoka kuchota maji lazima aje kupika na afue nguo pia. Lakini shangazi, nina kipindi shuleni leo. He? Umesemaje? Kampandisha kichaa shangazi. Usijisumbue kuziba uso wako. Unadhani nitakugusa na hizi kucha zangu za gharama? Eh? Kucha zangu nzuri zikuguse huo uso wako. Kwa hiyo masomo yako ni muhimu sana kuliko watoto wangu kushiba, si ndio? Na tuvae nguo chafu kwa sababu una kipindi shuleni. Eh? Shangazi anajali zaidi kazi za nyumbani kuliko masuala ya shule. Nikirudi nikakuta watoto wangu wanalia na njaa, nitakachokufanya. Simama hapo, niko naongea na wewe. Njoo, simama hapo. Nikirudi nikakuta hujafanya nilichokuagiza, nitakuchinja mzima. Shangazi ni mkorofi kishenzian. Hapa kijijini mtandao ni wa shida sana, kitu ambacho Fancy kinamfanya pachukie kinoma, maana hapati anachokitaka, lakini hapa ndo alipozaliwa. Atafanyaje sasa? Lazima akubaliane na hali tu. Lakini ili kutatua tatizo la mtandao, mzee wake akamtafuta mtu ili aje kufunga internet hapa nyumbani. Huyu mama ni daktari wa kijiji, ana mtoto mmoja wa kiume ambaye anaitwa Duki. Dogo anapenda TV kishenzian. Mama yake ashamkatazaga kinoma hii hali, lakini dogo anadharau kishenzian, hamsikilizi hata mama yake. Mama akisema hiki, yeye anasema hiki, yani ili mradi ugomvi tu. Angel ni kiongozi wa darasa, alichaguliwa kwa sababu mara nyingi darasani anakuwa biza anasoma, lakini pia ana nidhamu sana. Fancy pia ameandikishwa kwenye hili hili darasa la kina Angel, akaja kutambulishwa mbele ya darasa na nini, akapewa na sehemu ya kukaa kabisa. Mara akaja mwalimu mwingine na mwanafunzi mpya, alikuwa ni Duki. Mchizi akajitambulisha mbele ya darasa na nini, kisha akaambiwa kakae karibu na mgeni mwenzake. Mwalimu akamwagiza Angel aandike majina ya wapiga kelele wote darasani. Muda wa mapumziko ulipofika, Fancy akamfuata Duki, anataka sana urafiki na mchizi. Wakati huo Clementina anatamani sana wakaongea na wageni. Angel anautumia vizuri muda wa shule, maana akiwa nyumbani hawezi kujisomea, akawa amesepa darasani. Clementina naye hakuwa na namna, akawa amesepa. Duki na mama yake walihamiaga hapa kijijini kutokea Abuja, kwa hiyo wamekutana Abuja na Lagos. Watoto wa mjini wanataka wawe marafiki hapa kijijini, lakini Duki akakataa, akawa amesepa. Alipoondoka tu wakaja wanafunzi wengine, Nimi pamoja na Marita, wakaomba urafiki na Fancy na nini. Hakuwa na namna tena, kwa sababu hana marafiki, ikabidi watengeneze timu sasa. Sasa Fancy amepata allergy kwenye ngozi yake, anawashwa kinoma yani. Yeye anahisi ni mazingira ndo yanasababisha awe hivi. Fancy anasema kilichosababisha ni harufu ya wanafunzi maskini shuleni. Dogo anadharau kishenzi yani. Sasa harufu ya wanafunzi itakusababishaje wewe upate allergy? Ikabidi wazazi wake wampeleke hospitali. Daktari ikabidi achukue vipimo vya damu ili ajue chanzo cha tatizo ni lipi, lakini pia maabara iko mbali na hapa, kwa hiyo majibu atakuja kuyachukua kesho. Sasa shuleni kila mtu yuko bize na mambo yake, mwingine anasikiliza mziki, mwingine anachati, wengine wanakimbizana darasani, yani ni vurugu tupu kama unavyojuaga darasani palivyo, kila mtu na mambo yake. Madamu akakuta darasa lina makelele kishenzian, akaomba majina wapiga kelele. Angel akaanza kutaja kila mtu na kosa lake. Fancy akatajwa pia, alikuwa anasikiliza mziki na nini, na kila aliyekuwa anapiga kelele akatajwa kwenye ile orodha. Hiki kitu kiliwakera sana Fancy na genge lake, ikabidi wamvizie Angel njiani na nini, walikuwa na hasira hao. Cha msingi mimi ni kiongozi wa darasa, ukivunja sheria utaadhibiwa, sawa? He, si wakapata hasira, wakamdunda kisawasa wa Angel. Clementina akapambana nao kishenzian, mwisho akawa amesepa. Angel alipofika nyumbani akapewa adhabu nzito na shangazi yake, yote kwa sababu amechelewa kuwafuata watoto shuleni. Ukikimbia, umeuona huu mti, nitautumia kuiharibu sura yako. Unadhani we ni mzuri? Mimi nilikuwaga mzuri zaidi yako kipindi kile. Sogea hapa, sogea. Shangazi ana hasira kishenzi na Angel, sijui kamfanyaga nini huyu. Walikimbizana kishenzi kwenye mti. Unanifanyisha mazoezi Angel, eh? Unanifanyisha mazoezi leo, hautapata chakula wewe, nakwambia. Walikimbia hao. Sasa daktari alifanya vipimo vya damu ya Fancy, lakini hakukuta chochote kilichosababisha vile viupele. Mama akasema zile dawa ambazo alimpa siku ile zilimsaidia sana, kwa hiyo sasa hivi anaendelea vizuri. Mama alipoisoma ile ripoti akashangaa kinoma, amekuta jini za mwanaye ni tofauti kabisa na za kwake au za baba yake, ni kama sio mtoto wao hivi. Sasa yeye na mme wake jinsi zao ni AA, anashangaa mwanaye amepataje AS. He, hili hata daktari likamshangaza. Inawezekana vipi wazazi wakawa na AA halafu mtoto na AS? Hii ni kwa mara ya kwanza eh? Daktari ikabidi aulize, mna uhakika ni mtoto wenu wa kumzaa? Mama akasema alimzaa miaka 11 iliyopita kwenye zahanati ya kijiji. Ikabidi awaalike waje kupima DNA tena. Hizi taarifa hakuna mtu aliyekuwa anaziamini. Mzee akasema au Usijaribu, usijaribu kusema nilikusaliti, usijaribu kabisa. Kwa nini umefikiria hivyo? Mzee akahisi pengine ni mabadiliko yasiyo ya kawaida mwilini, lakini mama akasisitiza wafanye vipimo tena, maana hii itaonyesha kila kitu. Kwa mara nyingine tena Angel akakutana na timu ya Fancy, wakamponda makaratasi kishenzian. Inatosha, nitawashtaki. Nenda, baba yangu ni kiongozi mkubwa hapa kijijini, nenda kashtaki, tuone kama utapata haki, tutaona nani atashinda, sawa? Fancy anajivunia sana nafasi ya baba yake. Wamekuja kumwonya kama vipi ajitoe kwenye wadhifa wake, yani uongozi wa darasa, kama vipi aachie ngazi tu, lakini Angel hakuwa tayari kufanya hivyo. Mara Duka kaingia, kinaendelea nini hapo? Kama kawaida Fancy akajipendekeza kwa mchizi. Duke hana muda kabisa na Fancy, anamuona ni kama mtu ambaye anajipendekeza tu hivi. Mchizi akamtema, akamfuata Angel alipo chini, akamshika mkono, akamnyanyua, kisha kuondoka naye. Malikia ametupwa kula ise. Aibu sana hiyo eh? Vipimo vya DNA vikaonyesha kuwa hakuna hata mmoja ambaye anaendana vinasaba na Fancy. Hii imekuwaje? Mzee akasema mke wake alijifungua kwenye hospitali ya kijiji hiki hiki. Ilikuwa Julai 4 miaka 16 iliyopita. Daktari akasema labda mlipewa mtoto mwingine. Hivi vipimo vimefanyika kwenye maabara ya kuaminika sana huko mjini. Hakuna namna vinaweza kusema uongo. Ndo wakajua sasa inawezekana mtoto wao anaishi na wazazi wengine eh? Huku Angel yuko bize na kazi tu. Siku za wikendi ambazo wenzake anaenda shule, yeye analazimika kubaki nyumbani ili afanye kazi. Wakati mwingine anafanya vibarua ili apate ada, lakini pia hivi karibuni rafiki yake wa karibu Clementina atahama na familia yake hapa kijijini. Kwa hiyo atabaki peke yake aisee. Huku nyumbani mzee amefanya uchunguzi wake, akaambiwa kuna mwanamke mwingine alijifungua siku hiyo. Kwa hiyo itabidi waanze kumtafuta huyo mwanamke ili wajue yuko wapi. Itakuwaje kwa Fancy sasa? Maana itabidi wabadilishane. Wapo tayari kwa hili kweli? Sasa Angel anaishi mazingira magumu sana, hata nguo ya shule nzuri kuipata ni kipengele. Wakati anatoa somo hapa darasani, Fancy akanyosha mkono anataka kuuliza swali. Mwalimu akamruhusu. Angel, kwa nini sare zako ni chakavu na chafu hivyo? Hata kufua uwezi? Fancy, hayo hayana mahusiano kabisa na somo ninalofundisha, sawa? Kaa chini. Mwalimu akamtaka Angel abadilishe nguo zake pia. Fancy alichokifanya ili mradi tu amdhalilishe mwenzake. Fancy akawa anapambana sana kukaa karibu na Duke, lakini mara nyingi mchizi akawa anamkataa, hataki mazoea naye kabisa. Huku nyumbani mzee akasema ameshapajua sehemu ambapo yule mwanamke ambaye alibadilisha naye mtoto anaishi, lakini amesafiri, yuko nje ya nchi kwa sasa, kwa hiyo mtoto amemwacha na bibi yake. Mama akasema itabidi wamtafute huyo bibi, lakini naye ameshafariki miaka 2 iliyopita. Sasa watafanyaje hapa? Mzee akasema mtoto yuko na mwanamke ambaye anaitwa Gabi, yuko hapa hapa kijijini, ni binamu yake Rosie. Ikabidi waende kumtafuta huko. Kweli bana, walipofika wakamkuta Auntie Gabi hapa. Kwa nini mnataka kumuona mtoto wa Rosie? Ikabidi wamweleze ilivyo. Angel ni mtoto wenu. Shangazi akaona pesa hii hapa sasa. Yes, ndo kamlea, lazima apate maokoto. Mzee akasema anataka wachukue sample ili wakafanye DNA test. Mara Angel akarudi kutoka shule. Shangazi kwa mara ya kwanza na akampokea kwa bashasha kinoma. Tulia mwanangu, najua unafurahia sana ninavyokujali. Angel, hawa watu wamekuja kukuona, wanataka kuchukua sample ya nywele zako, sawa? Kuna kitu wanataka kwenda kuangalia. Shangazi hakutaka wachukue kirahisi nywele, lazima atoe chochote kitu. Kwa hiyo ili kurahisisha mawasiliano hapa, ikabidi ampeleke Angel ndani. Shangazi, naweza kwenda sokoni sasa hivi? Eh? Eh? Mm? Angel anataka kuchoma mkeka wa shangazi. Katamba na mjali kishenzi, kumbe mbwembwe tu. Unajua hawa watoto wanapenda sana kuongea eh? Kwa hiyo mzoeeni tu ndo alivyo. Nilisikia una mitihani mwanangu, nenda ukajisomee sawa? Na nguo zako chafu nitakufulia zote sawa eh? Kwenye huu mtaa wote wanajua mimi ndo mtu mwenye roho safi, si mnaniona? Shangazi anatamba kishenzi yani. Shangazi hataki kuruhusu chochote bila kupewa mkwanja wake. Ikabidi wasepe kwanza ili wakirudi wapewe wanachokitaka. Ah, hapa ni pesa tu. Baada ya siku kadhaa kupita, matokeo yametoka bana. Angel ni kweli ni mtoto wao. Mama alifurahi kishenzi huyo, huku Fancy anawaza namna ya kumchafua Angel. Anasema mama yake alimtelekeza, kwa sasa hana wazazi, anaishi kimaskini na shangazi yake, halafu bado ananyanyua mabega tu kirahisi tu hivyo, nitamwonyesha. Kumbe hajui kama anataka kumkomoa mtoto wa familia hii eh? Mara mama na mzee wakaja, wanataka kuongea na Fancy. Mzee akasema walimfanyia vipimo vya DNA wakakuta jini zake ni AS, lakini mzee na mama yake wao wana AA. Ikabidi waanze kuchunguza, wakajua kuwa alibadilishwa hospitali siku ya kuzaliwa, kwa hiyo huyu sio mtoto wao kumzaa. Fancy akahisi anataniwa, maana hizi habari ni nzito sana. Si alikuwa anamsema Angel, kimemlamba na yeye sasa akawa ni mtu wa kulia tu, kila akikumbuka sio mtoto wa hapa, basi machozi yanamiminika kwenye shavu lake. Wazee walikuwa wanamuonea huruma kinoma Angel, wanahisi anateseka kinoma huku aliko, hawana namna tena, itabidi Waende kumchukua tu mtoto wao. Kwa hiyo mimi sio mtoto wenu. Fancy alikuwa anasikia kila kitu ambacho wanakisema. Mama akasema wanampenda sana, hata yeye ataendelea kuwa mtoto wao hapa. Huku shangazi anamwonea wivu kishenzi Angel, anaona kabisa ameuaga umaskini mwenzake. Ndo akamweleza sasa ilivyokuwa. Alibadilishwa kipindi akiwa mdogo sana hospitali, kwa hiyo wazazi wake ndo wanamfuata kwa sasa. Lakini hata hivyo alitelekezwa na mama yake akiwa mdogo sana. Angel, umeanza kuniangalia kwa dharau sasa hivi tu, hata pesa kidogo hujaigusa, umeanza kunyanyua mabega eh? Pesa huna, unanyanyua mabega. Kusikia tu wazazi wako wana pesa, wewe umeanza kunyanyua mabega, si ndio? Umeona matatizo ya maskini sasa. Ukipata pesa kidogo tu tabia yake inaonekana. Lakini Angel haiko hivyo eh? Taarifa za watoto kubadilishwa hospitali, daktari akamshirikisha mtoto wake. Duke akasema anatamani angekuwa yeye. Hii dogo hampendi kinoma mama yake. Sijui kwa nini hapa. Tutaijua sababu huko mbele eh? Tusubiri tu, tuwe wavumilivu. Sasa leo ndo siku ya kumfata Angel. Mzee, mama na Fancy wote wakaongozana kwenda huko. Mzee akasema wameongea na mwanasheria wake, kwa hiyo Fancy watamfanya kuwa mtoto wao wa hiari. Shangazi alikuwa anafurahia tu hapa nyumbani. Angel si akatoka, Fancy akashtuka kinoma. He, unamjua? Mtu aliyekuwa na mdharau ndiye mtoto wa wazazi ambao aliamini ni wake. Wakati wanaondoka, Francis akabaki. Mmesahau kitu chenu hapa. Shangazi anabaki mwenyewe sasa. Mama hakupenda kabisa nguo za Angel, maana zilikuwa zimechanika vibaya mno. Shangazi alikuwa anapambana sana hadi kununulia hizi. Sawa, nitakupeleka ukanunue zingine. Mara Fancy akaingia. Mama akamtaka kama vipi ampe Angel baadhi ya nguo zake avae na nini vitu kaa hizo. Sidhani kama zitamtosha. Haijalishi, we mpe tu hadi pale ambapo nitamnunulia za kwake, sawa? Mama ikabidi aondoke, kuna mteja wake anamuwahi. Fancy akamfokea kishenzi Angel. Hawakuona watu wote wakubadilisha hospitali hadi wakakubadilisha wewe. Lakini Angel sio mtu wa matatizo kabisa. Inawezekana vipi mjinga kama wewe ukawaita wazazi wangu wazazi wako? Hii nyumba ni ya kwangu na wale ni wazazi wangu, sawa? Fancy anahisi yeye ni mtoto halisi na Angel ni mtoto feki. Akaahidi atafanya kila jambo ili Angel asichukue nafasi yake. Familia ikamkaribisha Angel rasmi hapa nyumbani na nini. Fancy naye ikabidi amkaribishe tu Angel. Akamwambia kuwa jivunio na wazazi wazuri duniani. Nimejuaje hili? Kwa sababu wamenilea tangu nikiwa mtoto, kwa hiyo nawajua vizuri. Mzee akasema watakuwa marafiki wazuri sana hawa. Taarifa za kuwa mwanafunzi bora darasani mama alikuwa anazijua pia, wakamsifia kishenzi hapa. Sasa washikaji zake Fancy hawakuamini kabisa kama Angel ni ndugu yake Fancy. Fancy akasema wazazi wake wameamua kumsaidia tu, maana hana msaada kabisa. Fancy hataki kusema ukweli kabisa. Mara duka kapita kama kawaida yake, Fancy akataka kujikosha. Mwana hamtaki, lakini analazimisha kishenzi yani. Ni aibu sana hii. Sasa leo Angel amevaa gauni jipya, amependeza kinoma yani. Fancy naye akamsifia kinafiki hapa na nini. Mama akataka ampeleke Angel out. Francis akaleta uzibe, mama akamkataa. Akamwambia atafanya alichomuomba akirudi. He, mama akawa amesepa. Angel mara nyingi akawa anacheza na wazazi wake. Leo mzee wakati anacheza na Angel, Fancy akaja anataka mzee ampeleke out. Mzee akasema kama vipi, akamwambia dereva ampeleke huko out anakotaka kwenda, maana yeye yuko busy anacheza na Angel. Hiki kitu kilimuuma kishenzi Fancy. Kumbuka Angel hajawa na wazazi wake muda, kwa hiyo muda mwingi akawa anatumia kuongea nao tu hapa. Lakini Fancy inamuumiza kinoma hii. Mzee leo kamletea simu Angel, alifurahi kishenzi aisee. Lakini Fancy hakuwa na furaha hata kidogo. Anaona ni kama anapendelewa hivi Angel, ni kama nafasi yake inachukuliwa na Angel hivi. Suala la wazee kukaa karibu na Angel pia Fancy linamtesa kinoma. Roho inamuuma mno yani. Anahisi nafasi ambayo alipaswa kuwepo yeye imeshachukuliwa na Angel. Inauma sana hii. Na huo ndo mwisho wa sehemu ya kwanza ya tambala hili mtu wangu, linaitwa Love in the Time of Luxury. Mimi naitwa Rio na hii ni Lovezurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Tukutane sehemu ya pili.